Kubwa za Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, ambapo alitoa fedha shilingi bilioni 6 na milioni 64 kwa ajili ya ujenzi wa shule mpya 9 na ujenzi wa madarasa ya awali, madarasa ya msingi, nyumba za walimu pamoja na vyoo katika shule za msingi 20. Hapa mtakumbuka kuwa awali serikali ilijikita zaidi katika kuboresha miundombinu ya sekondari, lakini Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan akaona ni muhimu kuanza uboreshaji wa miundombinu ya elimu ya msingi, ndipo akaja na mpango wa BOOST. Nyinyi ni mashahidi kuwa miundombinu ya shule zetu za msingi ilikuwa ina hali mbaya sana, lakini kwa sasa ukipita huko utashindwa kutofautisha madarasa ya shule ya sekondari na yale madarasa ya shule za msingi. Aidha, kwa upande wa shule za sekondari, jumla ya shilingi bilioni 9 na milioni 900 zilitolewa na serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya ujenzi wa shule mpya za sekondari 6, ambapo kati ya shule hizo 5 ni za sekondari za kata na shule moja ni ya sekondari ya mkoa kwa ajili ya matumizi ya wasichana. Mpaka sasa shule hizo 4 za sekondari zimekamilika na zimekwisha sajiliwa. Kukamilika kwa shule hizi kumepunguza adha ya watoto kutembea umbali mrefu kwenda shuleni. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutupatia fedha hizo ambazo zimejenga miundombinu tarajiwa na watoto wote wameanza masomo yao kwa wakati leo hii. Ndugu wanahabari,